Trend TV hapa na Chile TV, kama ilivyo ada, niko na mchambuzi mahiri sana. Sasa kuna habari hapa ya chuo kwa chuo, na hisi wote tunajua. Umeona? Sasa kuna mambo mengi yametokea katikati hapa. Tumeona BILLNAS ameenda amevaa sketi, tumeona NANDY kamaindi, umeona? Alafu ni show ya Dogo Rema ya kwanza kabisa. Mapokezi yalikuwa makubwa sana. Unaonaje kwanza ile chuo kwa chuo? Ni aje kwanza?
Bwana, mambo fresh kabisa mwanangu.
Uko poa?
Niko bomba kabisa.
Sasa nishaelezea hapa habari ya chuo kwa chuo, umeona? Nataka unipe kuna some details ambazo zilitokea mule ndani, umeona?
Ndio, ndio.
Mikasa kibao, kutofautiana, shangwe kibao, Dogo Pateni alipanda lakini hajawika sana, umeona? Nataka kwanza tuanze na Dogo Rema, umeona?
Ndio.
Ndio show yake ya kwanza. Alafu hata umempokea. Wewe unaonaje? Nguvu ilikuwa ni wapi? Mashabiki au kwa Doto Magari?
Bwana, ile show kwanza kabisa ni ile show ya Dogo Rema, hii ndio ya kwanza ya. Na ni kitu kizuri sana, tumeona support ya Doto Magari imemfikisha Dogo pale alipo. Umeona? Kwa hiyo Doto Magari bwana, shout out sana kwake kwa kuinua vipaji. Kwa sababu Dogo inasemekana kwamba Dogo bwana ametoka zake, ametoka Mwanza. Umeona? Amesota sana hapa town na nini, lakini mwisho wa siku Doto Magari ameamua kumsupport. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Hii ndio show yake ya kwanza. Na pia vile vile shout out kwa BILLNAS. Unajua BILLNAS naye pia kumpatia huyu Dogo nafasi ni kitu cha maana sana kufanya, kwa sababu sio watu wengi wangefanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo Dogo bwana show yake ilikuwa poa. Nadhani uliona wakati NANDY ana perform, tuliona mashabiki pale watoto wa TIA walikuwa wanapiga kelele bwana, anamtaka Dogo Rema apande. Dogo ana hit hiyo moja tu, lakini wabongo wamemkubali.
Alafu hiyo hit ya miezi mitatu. Muda mrefu.
Umeona? Ehe, sasa hivi hapa ndio imepata momentum baada ya kuwa karibu na Doto Magari. Umeona? Kwa hiyo bwana, kama wanavyosemaga kwamba usidharau mtu bwana, au vipi? Watu ambao walikuwa wanamuona Dogo namna gani vipi, sasa hivi lazima uwe na respect kwa sababu anaondoka anaenda mjini. Kwa hiyo show yake ilikuwa poa. Kitu ambacho mimi nimenote ni kwamba anatakiwa ajifunze jinsi ya kuperform, umeona? Kwa sababu Dogo alikuwa mpaka mic yenyewe alikuwa ameisahau, anaenda zake alikuwa na vibe yani, unajua. Kwa hiyo ilikuwa show yake ya kwanza, lazima tumpe time, tumpe muda, kadri ya siku zinavyozidi kwenda atazidi ku improve, au vipi? Kwa hiyo tumpe muda. Lakini show ilikuwa poa, vibe, watu wamempokea, watu wanampenda huyu kijana. Umeona bwana? Kwa hiyo ilikuwa poa sana kwa upande wa Dogo Rema.
Sasa kwenye ile show kuwa kuna Dogo Pateni, umeona? Dogo Pateni ametoka kufanya juzi kiki hapa, umeona, ya utangazaji. Umeona? Lakini ajenda kiivo Dogo Rema ame take place. Wewe unahisi kosa liko wapi? Au TIA hajamkubali Dogo Pateni?
Issue bwana, ile kwanza ile haikuwa kiki. Umeona? Ile ni ajali kazini yani. Ilitokea tu kama bahati mbaya. Na kitu ambacho mimi nimenotice bwana ni kwamba kwa huyu Dogo Pateni, unajua kwanza Dogo Rema alikuwa na trend sana. Umeona? Alafu Dogo Pateni issue ya yeye kusemwa vibaya na wale waandishi wa habari wa Tanzania wote wakabadilisha upepo kwa Dogo Pateni. Umeona? Lakini wale waandishi wa habari baada ya kutoa hukumu ilivyotoka, umeona watu wakawa wameshafunika kombe, mwanaharamu apite. Kwa hiyo Dogo Rema tena akarudi on trending. Kwa hiyo trending bwana sio ya kwako. Yani hicho ni kitu ambacho unatakiwa ufahamu kwamba trending sio ya kwako, anytime mtu yoyote anaweza ka trend. Kwa hiyo kwamba Dogo Pateni yeye alitrend baada ya ile issue kumkuta, wale waandishi walivyofukuzwa, walivyosimamishwa kazi na wengine wameomba radhi. Umeona? Kwa hiyo hamna tena kingine cha kuongelea. Umeona? Kwa hiyo watu wakaachana nayo, wakarudi kwa Dogo Rema. Umeona? Kwa hiyo Dogo Rema ndo akawa na trend tena. Kwa hiyo Dogo Pateni alipoenda kufanya show, show ilikuwa kali. Umeona? Lakini story of the town, talk of the town ilikuwa ni Dogo Rema. Kwa hiyo hivyo ndo mambo yalivyokuwa. Lakini show ya Dogo Pateni ilikuwa poa sana. Dogo anakuja vizuri na ngoma yake sasa hivi imepata momentum. Umeona, kutokana na ile tukio lililotokea limeipush vile vile. Umeona, kwa hiyo ngoma sasa hivi watu wana enjoy, watu wanaruka nayo kama kawaida. Lakini kitu ambacho nimekuwa impressed zaidi ni kwamba ngoma ya Dogo Rema bwana inachezwa mpaka Marekani. Nimeona kuna clips zinaonyesha wazungu wanacheza ngoma ile pale. Kwa hiyo pia inaonyesha jinsi gani ambavyo wabongo wakiamua kusupport vitu vyao vinaenda. Umeona kama Dogo tu pale wamemsupport ameenda kiasi hicho, basi nguvu pia iongezwe pia kwa wasanii wengine. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, lakini show ya Dogo Pateni ilikuwa poa sana.
Sasa kwenye ile show tunaona BILLNAS alikuwa kwenye kisanduku, umeona, afu kavaa sketi.
Ubunifu.
Sasa yule ni ubunifu au ni uvunjaji wa maadili? Yake sketi afu kiuno ndugu yangu.
Kibongo bongo watu wanaweza kusema hivyo. Umeona? Lakini ni ubunifu mzuri. Kwanza alivyoingia kwenye kile kikeji kama kinini kile wanasema kisehemu kama alikuwa amefungiwa mule ndani.
Ile pale ni show kali sana. Yaani ni kitu kizuri. Tumesha kuona ile issue kwa Michael Jackson wakati anaimba ile nyimbo yake ya Heal the World kama sikosei, alishawahi kushuka namna ile. Kwa hiyo tunaanza kuonekana taratibu taratibu, tuna adapt vitu na nini, tunajiongeza, mambo yanaenda. Labda next time tunaweza tukamwona akawa anapaa na kamba kama Chris Brown anapofanyaga show. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri, ni kitu positive au vipi bwana? Japokuwa show ilikuwa ni chuo kwa chuo, lakini jamaa ameifanya kwa ukubwa ule, amefikiria kwamba okay, niingieje. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana kwa msanii kufanya vitu vya namna hiyo. Issue ya kuvaa sketi, bwana, issue ya kuvaa sketi bwana, mimi siwezi kuisupport, japokuwa kwa upande kuna tamaduni zinaruhusu haya mambo, ni vitu vya kawaida. Kama huko Scotland huko bwana, wanaume kuvaa sketi, maaskari wanajeshi wanavaa sketi, umeona hivi sketi fulani hivi vifupi. Kwa hiyo na yeye pia kuvaa sketi aliamua tu afanye vile, unajua huyu msanii. Kwa hiyo kwenye kujiongeza lazima ajiongeze ili azungumziwe. Si unaona hapa tunazungumzia sketi, eh? Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba alikuwa anataka vitu kama hivi na watu waongelee na nini, comment na vitu vingine kama hivyo, ili show yake iende, watu wa pay attention kuhusiana na vitu ambavyo yeye anavyovifanya. Idea aliyokuja nayo ya chuo kwa chuo ni idea kali sana, kwa sababu unajua bwana, watoto wa chuo ni watu wa burudani, eh? Kama TIA bwana anapenda sana burudani, ni wale watu wa starehe haswa. Kwa hiyo hii ni issue, ni idea nzuri sana amekuja nayo, umeona. Kwa hiyo na maubunifu anayokuja nayo haya ni vitu vizuri vile vile. Kwa hiyo ametisha mshikaji.
Okay. Ukiachana BILLNAS kuvaa sketi, umeona? Kwenye show pale BILLNAS alikuwa anambambia yule mtoto wa kike, umeona?
Ndio.
Kuna kamera ikamnasa Madam NANDY Kamaindi. Ipoje hiyo system? Nashangaa Madam Kamaindi round hii.
Bwana, kile alichokifanya BILLNAS, unajua yule mtoto kwanza alimpandisha yule. Shout out sana kwa yule mtoto, mtoto mzuri. Mtoto yuko na nyama. Bwana, yani mtoto mashallah. Kwa hiyo kuna kuzidiana. Ushaelewa? Yani hapa duniani yani kuna kuzidiana. Hata sisi wavulana tumezidiana bwana. Mimi naweza nikawa mwembamba wewe mnene. Mimi naweza nikawa mrefu wewe mfupi. Wewe unaweza ukawa na hela mimi sina. Umeona? Kwa watoto wa kike nao pia hivyo hivyo. Yeye anaweza akawa ana weupe, mwenzie ana hips. Kwa hiyo kuna kuzidiana. Kwa hiyo hivi vitu sometimes vinaweza visababisha, alafu watoto wa kike unajua wanataka catch feelings, alafu NANDY mpale, unajua pale walivyo na wivu sana. Kwa hiyo huenda watu wakawa wanachukulia simple au watu wakawa wanachukulia kwamba bwana masiala na nini, huenda kweli imemkera. Umeona? Hiyo inawezekana kwa sababu hata ile kamera ukiangalia BILLNAS wakati anambambia yule binti, yule jamaa aliyerekodi akarekodi upande wa pili huku NANDY alikuwa amekasirika, yani alikuwa yuko anaonekana kabisa ni sura yake ilikuwa inaonekana kabisa kwamba alikuwa irritated, yani alikuwa amemind. Kwa hiyo alivyoona tu kwamba watu wanamrekodi akaondoka. Kwa ile pale ilikuwa imemkera. Lakini sasa kitu ambacho yeye anatakiwa afahamu kwamba wivu upo, na kazi ambayo wameamua kuichagua ile bwana, ile sio kwamba pale wako shuleni wanafundisha, ile ni kazi ya burudani. Umeona bwana? Kwa hiyo pale bwana yale mambo ndio sehemu yake. Kwa hiyo inatakiwa yeye afahamu tu kwamba bwana yule pale yule ni mtu yuko kazini. Kwa hiyo achukulie tu kama kazi. Hakuna haja ya kumind wala nini, sababu BILLNAS itakiwa afanye vile kuwafanya watu wachangamke. Unaona shout, kelele zilivyoongezeka wakati mwana amekamatia mbuno. Yani na Mbosso amemponza kweli mwene. Mbosso kamponza mwenetu. Kwa hiyo mwenetu jana inawezekana akawa amelala sebleni. Lakini yote heri. Alafu kitu kingine sasa ni kwamba NANDY sasa hivi vitu kama iwapo kama kweli NANDY atakuwa amemind. NANDY ana mind vipi sasa vitu kama hivi? Mbona yeye tunamuonaga sana na Kiba. NANDY tunamuonaga sana na Kiba mwanangu kwenye vijakuzi. Wanashikana shikana mpaka watu wanasema sana kwamba bwana hivi BILLNAS anajisikiaje hivi vitu. Idris Sultan unaonaga huwa anamtania sana na anamtaniaga sana na nani BILLNAS.
BILLNAS.
Idris huwa anamtania sana BILLNAS hususan kuhusiana na vitu ambavyo vinaonekanaga behind the scene wakati NANDY anafanya project na Kiba. Umeona bwana, lakini BILLNAS anakuwa calm. Umeona? Kwa hiyo na yeye pia sasa hivi zamu yake. Kwa hiyo bwana NANDY sasa hivi zamu yako, calm down, relax. Kutesa kwa zamu. Wewe ukiwaga uko behind the scene na Kiba, mnapendezana na nini, mnacheka, mnafurahi. Sisi kama yeye pia kama mwanaume anaumia sometimes, lakini ana nyuti. Kwa hiyo sasa hivi bwana NANDY naye pia anyuti. Yani weka tuweke. Alafu hivi vitu vidogo tu, si unaelewa. NANDY ana wivu mwanangu inavyoonekana, kwa sababu ukifuatilia Snapchat yake utakuta BILLNAS akiwa anatoka lazima arekodi, unaenda wapi, mara siku nyingine anamzuia. Kwa hiyo ni romantic things, lakini at the end of the day huenda kweli alikuwa amecatch feelings, inatakiwa calm down. Na yeye pia uaga, na yeye pia mwanae naye, yani baby wake naye ajue kabisa kwamba uaga sometimes uaga anaumia pale Kiba anavyokuwa na shoot naye. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa fatality upande wake. Kwa hivyo
Sasa mimi nataka kujua kuhusu promotion.
Umeona? Hii chuo kwa chuo, maana sijaona kina Mwijaku, kina Baba Levo wakipiga promotion. Hii imekaaje?
Promotion hii bwana, hii naona aliisimamia Doto Magari. Umeona eh? Hii upande wa promotion tuliona Doto Magari aliisimamia, tuliona siku ile alipomtambulisha BILLNAS, alivyompatia nafasi Dogo Rema, alikuwa yuko na Doto Magari kwamba bwana ninataka awepo kwenye chuo kwa chuo na nini, kwamba nishampa hela na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Doto Magari aliipromote hivyo kwamba bwana Dogo Rema atakuwepo kwenye stage ya chuo kwa chuo na nini. Unajua sasa hivi upepo umekuwa kwa Doto Rema, kwa Dogo Rema. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea bwana, uwepo tu wa Dogo Rema pale ni promotion vile vile. Ushaelewa? Kama ukiwa unafuatilia hivi vitu utakuwa umeelewa hiyo issue kwamba uwepo wa Dogo Rema kwenye show ya chuo kwa chuo ni promotion. Kwa hiyo Dogo Rema yuko attached na Doto Magari, kwa hiyo ameipromote kimtindo huo. Hakukuwa na haja ya kumweka Mwijaku au Baba Levo pale. Kwa hiyo ilienda hivyo.
Ukiangalia kwenye show pale NANDY na Dogo Rema, au sio? Na NANDY naona ameahidi kutoa remix na Dogo Rema. Imekaaje kwa Dogo Rema?
Kwenye nyimbo ile ya Tornado.
Tornado.
Oh baby, ngoma unajua huyu dogo bwana ana midondoko fulani hivi kwenye beat. Umeona? Kwa hiyo NANDY mule unajua wakifanya upya itakuwa kali kwa sababu dogo ile alifanya bila muongozo wa mtu yoyote yule ambaye yuko professional kwenye upande huo wa muziki. Lakini sasa hivi yuko na exposure, anajuana na wasanii wengi, maproducer wakali. Nimesikia Stukizi alimwahidi kwamba ataingia naye studio.
Ameenda.
Sasa kama kuna Stukizi hapo, kuna NANDY, kuna nani, dogo atakuja kuwa mtu mbaya sana kimasiala masiala. Yaani kimasiala masiala huyu Dogo Rema atakuja kuwa msanii mbaya sana yani hapa Bongo, atasumbua kwa muda wake. Kutokana na kwamba kama NANDY akifanya remix dogo anaenda huyo. Tena anaenda very soon. Kwa hiyo ni jambo la heri kama amefanya hivyo inapendeza kiukweli.
Kwa hiyo iko poa, au sio?
Itatisha mwanangu, ile goma itakuwa kali ile mwanangu akilifanyia remix alafu akalifanyia mixing upya. Goma itakuwa kali mwanangu.
Au sio?
Alafu Doto Magari nimesikia anasema kwamba baada ya nyimbo ya Dogo kuchezwa Marekani huko wazungu kucheza cheza, anasema eti Grammy. Dogo atachukua Grammy. Bado. Bado.
Au sio?
Na bado.
Kwenye hivi karibuni naona Mbosso aliachia EP yake, umeona? Kapoa. Sasa kwenye kupoa mwanangu kapotea kabisa kwenye game.
Mbosso bwana, yani katika wasanii wakali Mbosso bwana sio wa kumfanyia masiara kwa sababu Mbosso yuko na talent. Umeona? Mbosso hatumii kiki. Ushaona? Kwa hiyo Mbosso yuko na talent, hatumii kiki, kwa hiyo anytime anaweza akafanya jambo ambalo likawa ni la ajabu.
Anaachia jiwe.
Umeona bwana? Kwa hiyo anytime Mbosso anaweza akafanya chochote, watu wakanyanyuka juu upya. Kwa hiyo hii sasa hivi bonge la dada na Power bado iko moto. Power bado iko moto, bonge la dada inaanza kufifia. Lakini anytime anaweza kufanya chochote akawa surprise watu kwa sababu talent yuko nayo.